Ya, baby, kama nilivyokuambia hapo awali, ratiba zangu sasa hivi zimendizi sana, na hivi ninavyoongea na wewe, kuna mtoto wa shangazi anakuja kutoka mkoani, natakiwa nikampokee. Sasa nimekuita ili nikukabidhi hizo pesa.
Sawa Jini, nimekuelewa. Nashukuru kwa pesa. Lakini hani, unajua ni muda mrefu sana hatujaonana, mzee nimekumisi.
Ya, naelewa, lakini nadhani wewe unatambua majukumu ambayo nimekuwa nayo, sawa? Kwa hiyo yakiisha haya, kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, mpenzi, nitafurahi tukiwa pamoja. Basi ngoja mimi niende na wewe uwahi kwenda kumpokea mtoto.
Ah, sawa. Nafikiri tutaicheki kwenye simu.
Ah, basi mimi naenda.
Sawa.
Haiwezekani kabisa yani. Hii ni wazi kabisa, hizi ni njama za kaka yake tu, kwa sababu hawezi kuondoka bila kunitaarifu. Yaani jinsi ilivyokuwa nimemchanganya yule mtoto, afu kile sasa kweli aondoke bila kuniaga mimi. Sasa leo mimi nakaa hapa, hata ikibidi kulala mpaka asubuhi mimi nitalala. Kwa hiyo si hapo juu mpaka nitamuona tu. Nasikilizia hapa hapa. Hapo itafahamika sasa na kitaeleweka. Leo ananichukulia mimi boya sana. Mchezea mimi akili. Ngoja tuone. Ngoja. Leo.
Kama kawaida yako Shomba. Yaani wewe kila wakati kila muda ni kuwaza wanawake tu. Haya, umekuja kukavizia kale katoto ka shule, si ndio?
Hapo baby mimi hapo ndo hapo nikelaga. Yaani wewe kila siku nikinasema vitu vibaya tu. Yaani hakuna hata siku moja utasema bibi wangu leo amekaa hapa anawaza mipango ya pesa. Muda wote wewe ni kuna mimi nafikiria fikiria mapenzi tu.
Eti pesa. Haya, nionyeshe hizo pesa ulizopata kwa kuwaza ili unipe na mimi hata kidogo, maana kutwa kucha mimi ndo nakupaza kwangu tu na huduma zako nyingine.
Kwa hiyo unanisimanga. Ah, unanisimanga. Sasa sikiliza bwana. Kama unaona hivyo vijisenti vyako ni bora sana kuliko mimi, basi leo hii uhusiano wetu uishie hapa hapa. Haya, shika njia sepa.
Hey, jamani.
Sepa.
Utaniwi, nilikuwa nakutania tu.
Unazingua bwana. Kwanza sikiliza, bora umekuja. Mimi niko na shida kweli ya pesa. Hapa sasa nilipokuona. Fanya mpango wewe.
Nilijua tu.
Ulijua nini sasa?
Yaani unione mpenzi wako bila kutaka pesa.
Sasa ushasema mpenzi wangu. Ah, nisipotaka kwa pesa nikatake kwa nani? Hebu niambie, au nikatafuta tena mwingine huko kwenda kumwomba pesa, si ndio?
Sijali wewe, pesa zinatafutwa tu, hasara roho.
Kumbe lete zote bwana, sasa zingine. Sasa sikia, tutawasiliana.
Ah, pole na safari. Najua umechoka sana.
Asante. Asante, ni kweli nimechoka. Safari naona haikuwa ndogo.
Ni kweli parefu hapa. Ni kweli parefu.
Alafu kakaji, nilikuwa nauliza dukani wapi kuna vitu ni vya muhimu sana, nataka nikanunue.
Dukani mwisho wa nyumba yetu hapo nyuma pana chochoro. Teremka nayo mpaka bondeni hapo. Fika tu bondeni hapo pana duka, wala huwezi kupotea.
Haya, sasa nitakuletea ya chocolate eh?
Ah, hebu acha mambo yako. Mimi ndo kuletea biscuit. Acha bwana, fanya hata vocha sasa.
Haya, usijali.
Ndio maana nakupendaga dada.
Nitakuletea ile unayoitaka.
Halo, mtoto mzuri.
Unasema na mimi?
Eh, ndio wewe. Au kuna mtoto mzuri mwingine yuko hapo unaoneshe nimuone?
Jamani, we kaka vipi? Hebu niache bwana, nina haraka zangu.
Ah, sikiliza. Naomba nipe japo dakika hii ya kunisikiliza.
Haya, ongea haraka, nakusikiliza.
Inaonekana wewe ni mgeni sana maeneo haya, eh? Hujapata habari zangu ni?
Habari zako zipi? Na za nini? We ni nani hasa?
Okay. Naitwa Shombe. Shombe Madolari. Kijana mdogo mwenye hadhi yangu kubwa sana mjini. Kila aliyepata bahati ya kukaa karibu na mimi hajawahi kujutia kunifahamu.
Kwa pesa gani? Muongo mkubwa wewe.
Sikia. Mimi nimekupenda.
Kaka sikia. Mimi mwanafunzi, afu siwezi kuchanganya masomo na mambo mengine.
Kusoma bongo bwana. Wamesoma wangapi lakini wapo mjini wanazura zura tuna vyeti vyao humo. Sikiliza wewe, nipe nafasi mimi nikupe shortcut ya maisha. Ufurahie ujana wako.
Kuwa muelewa basi. Nimekwambia siwezi kuchanganya masomo na mapenzi.
Okay, sawa. Basi naomba basi walau hata namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ya kazi gani?
Ina maana hata urafiki pia hauhitaji. Mambo si ndo hayo bwana. Asante. Tafuta mtoto mzuri.
Alafu sikiliza, mwisho wa kupiga simu mchana na jioni, usiku sitaki.
Naye. Haya, sawa.
Nimemaliza.
Haya, mtoto mzuri.